Kijiji cha Chemongo katika eneo la Cheptulu kinaomboleza kifo cha mwalimu na mwandishi wa vitabu wa kwanza kutoka kijiji hicho, Crispus Sultani. Sultani ambaye alikuwa mwalimu mahiri wa Kiswahili na mwandishi wa vitabu kadhaa aliaga dunia baada ya kuugua kwa muda mrefu na hivyo basi kuwaacha wanakijiji hao na wapenzi wa lugha ya Kiswahili katika simanzi nzito.
Ndio mwanzilishi wa elimu katika sehemu hii ya Kisasi na katika jamii yetu, yeye ndiye alikuwa kielelezo chema. Kwa sasa bila ametoweka, tumebaki na huzuni.
Through grade 1 to 8 tulitumia vitabu vya mjomba wangu, and I was very proud. Every time I took that textbook, I remembered him, and I would boast and brag to other people and say, this is my uncle. And we got straight A's in languages. All that is attributed to his effort.
Ningependa kukumbukwa kwake kuwe ni kama kwa shule, kama tunaweza kukua na shule ambayo inaweza kuitwa jina lake ili aweze kukumbukwa kwa mambo yake kama mwalimu na kama mtu ambaye aliendesha elimu katika nchi hii.
Alikuwa mwalimu wa Kiswahili. Tukiwa Nairobi alikuwa anafundisha kwa college na tena anaenda kufundisha expatriates.